Movie yetu leo inaitwa Her Brother's Best Friend. Mimi naitwa Lucy K, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure na subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna mshikaji anaitwa Elias na mshikaji alikuwa anaomboleza siku ya leo msiba wa rafiki yake anaitwa Daniel Ezechukwu. Na kama unavyomuona hapo alikuwa amevalia mavazi meusi, yani kwamba yuko kimsiba zaidi. Alikuwa na machungu kinoma. Sasa mshikaji anachowaza hapo ni kwamba ameachiwa barua na marehemu na hajui kwenye barua kimeandikwa kitu gani. Sasa anawaza kwamba huyu mshikaji wake ambaye hawakuonana muda mrefu sana, alafu amepata taarifa amefariki tu, alafu amekuja anapewa barua. So alikuwa na mawazo kinoma. Basi ikabidi aweze kujipa moyo kiume hapo, akakaa akafungua hiyo barua imeandikwa Daniel. Sasa amefungua barua tu, barua inasema kwamba natumai ukiwa unasoma hii barua utagundua kwamba mimi sipo tena, yani nimeshafariki. Na nimejitahidi sana kupambana na kansa lakini kansa imeshinda. Umeona? So tunagundua kwamba Daniel amefariki kwa kansa. Anasema kwamba kuna kitu ambacho ningetamani uweze kukifanya. Sitopenda kumuona mdogo wangu Leila anaendelea kuwa na machungu ama yupo kwenye dimbwi la mawazo. Natamani kumuona akiwa na smile na maisha yake yanaendelea kama vile hamna kilichotokea. Na najua ulikuwa ni zaidi ya kaka kwa Leila, japokuwa alikuwa sio ndugu yako wa damu, lakini ulimpenda kuliko hata mimi. Na nachokuomba ni nataka uweze kutimiza ndoto ya Leila, kwa sababu alikuwa anatamani sana kwenda shule na aweze kutimiza ndoto zake, lakini kwa sababu mimi sipo, na kuachia hii kazi wewe, ama na kuachia hili jukumu wewe, ujitahidi umpeleke mdogo wangu shuleni aweze kusoma na aweze kufanikisha pia ama kutimiza ndoto zake alizokuwa nazo, na niahidi kwamba utafanya hivyo. So hii ni kitu ambayo jamaa yetu Elias ameachiwa na rafiki yake kwamba anaomba aweze kuchukua majukumu ya kumlea mdogo wake Leila. Umeona? Na mshikaji wetu alikuwa na urafiki wa karibu sana na huyu marehemu, na kilichomfanya aweze kutengana naye ni kwamba mshikaji alienda kusoma nje na akarejea zake. Sasa hivi ni amepata taarifa za kwamba Elias amefariki na amerejea. Sasa ikabidi mshikaji aweze kujiandaa na aende kwenye mazishi kwa sababu ndo siku ya leo anaweza kuzika. Basi moja kwa moja ameenda kwenye msiba, huku tunamuona huyu dada hapa ndo Leila mwenyewe analia kinoma hapa. Watu wanampa moyo kwamba aweze kuvumilia kwa sababu ni msiba mkubwa sana, ndo ndugu pekee ambaye alikuwa amebakiwa naye na alikuwa ameingia kwenye majonzi makubwa. Basi tunaona hapo kuna range inaingia ndo ya jamaa yetu Elias kwa sababu ana pesa sasa hivi. So amefika hapo, anakuja msibani, Leila anamuona, "Hey Elias." Akaambia no no no, Sky, usinyanyuka, wewe kaa tu. Naomba uweze kupokea salamu zangu za pole. Na najua hii ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Naelewa kiasi gani imekugusa. Basi Leila akawa anapokea huu maneno ya faraja kutokea kwa Elias, na rafiki yake akamwambia kwamba huyu ndo amelipa kila kitu kuhusiana na msiba huu hapa. Kwa hiyo yeye ndo amelipa bili zote. Leila akawa amemshukuru sana Elias kwa kufanya hivi. Akasema hapana, usinishukuru, wewe ni kama familia na hili ni jukumu langu sasa hivi, nitabeba huu mzigo mpaka nitapoishia pia. Sasa kati anaendelea kuongea, kuna jamaa anatokea hapa, ndo baba mwenye nyumba. Ha! Yaani mnaandaa msiba afu mjanipa hela yangu ya kodi. Mzee anawaza kwamba wamewekeje msiba hapa wakati hawajalipa hela ya kodi. Watu wakasema baba mwenye nyumba, ndo mambo gani haya unayafanya? Haujui mtu upo kwenye kuomboleza amempoteza kakake. Ha, akasema mimi ndo nimemuua. Mimi ndo nimemuua au nimesababisha kifo chake? Mimi ninachohitaji ni hela yangu hapa. Akasema usijali baba mwenye nyumba, tutakupa pesa. Naomba uweze kutuvumilia kwa kipindi hiki. Akasema sikiliza, mimi kwa miaka yote nawavumilia. Sasa hivi nikija kuchukua pesa yangu ndo mnanionaga mbaya. Kwa nini? Jamaa yetu akasema kwani oya shida ni nini? Akasema na wewe tulia. Mimi nimekuja hapa kudai changu. Kwa hiyo sina kabisa maneno na wewe. Jamaa yetu akasema kwani ni shilingi ngapi? Akasema okay, ngoja tupige hesabu, mwaka mmoja, miaka miwili, ukijumlisha na ile kila kitu ni kama naira 500,000 hivi. Akasema baba mwenye nyumba, akasema nini? Unaongea nini? Akasema usijali. Unapokea kupitia simu? Akasema tusogee pembeni. Yaani alikuwa amezidisha mpaka hiyo pesa ya kodi kwamba ni naira 500,000. Basi mshikaji wetu Daniel kwa I mean, Elias kwa sababu alikuwa na pesa akamtumia baba mwenye nyumba, na akana muangalia sana Leila kwamba ni binti ambaye ameshakuwa mkubwa sasa hivi, alimwacha akiwa mdogo sana. Baba mwenye nyumba alipopokea hiyo pesa hapo akasema sasa wewe ndio umetisha. Wewe sawa, endelee na msiba wenu sawa, good morning. Akawa ameondoka zake. Basi mshikaji wetu akamwambia kitu kimoja tu kwamba kuanzia sasa hivi wewe ni jukumu langu na utaondoka na mimi. Leila akasema tutaondoka wote? Akasema ndio, tutaondoka wote. Moja kwa moja Leila kama ameenda mjini pamoja na Daniel na I mean Elias rafiki yake na Daniel ambaye ni kaka wa Leila ambaye ni marehemu sasa hivi. So Leila amefika kwenye nyumba ya mshikaji akasema kwamba sijawahi kufika maeneo, ni pazuri sana. Yaani ni pazuri. Jamaa akasema basi sawa, hii ndio sehemu yako ambayo utakuwa unaishi kuanzia leo hii hapa. Leila akawa ameshukuru sana, akasema kwamba nashukuru kakangu hajanileta sehemu kama hii hapa.
Akasema karibu, ngoja nikakuonyeshe chumba chako. Kampeleka chumbani, akamwambia kwamba nguo zako zitaletwa siku ya kesho na kuna nguo za kiume unaweza kazivaa humu kwa siku mbili hizi hapa, si ndio? Akasema haina shida. Akati anataka kuondoka pia akamwambia Leila, nataka niseme tena, naomba uweze kujipa moyo na pole sana kwa kilichotokea. Akawa amepokea hizo salamu pia. So asubuhi pamekucha siku ya leo, mshikaji wetu amepika hapo, ameandaa chakula kwa ajili yake na Leila, na akawa amemuita. Leila alikuwa amekaa zake amezubaa hapo. Akamwambia vipi, umeamka? Leila ametulia tu. Umeamka? Ndio Leila. Akasema unawaza nini? Akasema hamna, hamna, niko sawa tu. Akasema sawa. Basi wakawa wanakula hapo. Sasa katika kula story mbili tatu, jamaa yetu akamwambia kwamba nguo zako zimeenda kuletwa leo na dereva, natumaini ataleta kila kitu ambacho ulikuwa unakihitaji, na naomba uweze kula ujiandae, kwa sababu nataka nikupeleke shuleni kwa ajili ya kujiandikisha. He? Akasema umesemaje? Akasema ndio, nakupeleka shuleni. Leila alikuwa anatamani kwenda kusoma sana na alikuwa ameshakata tamaa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumpeleka shule akasome chuo, namaanisha. So jamaa yetu alipomwambia atampeleka chuo, basi akawa hajaamini hicho kitu na akawa amefurahi kinoma. Basi kweli unaambia jamaa yetu akamuandaa hapo, na wakati wanaelekea chuoni huko akawa anamueleza kwamba hicho chuo ni kizuri sana na kina kila sifa ya kuweza kufanyaje kukufanya ukawe mwanafunzi bora na baadaye uje kupata kazi. Lakini na anavyoongea hivi Leila alikuwa yuko mbali sana, haamini hichi kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yake, kwa sababu baada ya kakake kufa alikuwa ameshakata ndoto zote yani. So anakuja kumwambia kwamba unanisikiliza? Akasema nakusikia, nakusikia. Basi moja kwa moja akawa amempeleka kwenye campus hapa moja kali sana ya kishua. Unaambiwa kila mmoja hapa akawa ameshangaa kuona kuna binti mpya ameingia. Basi mshikaji wetu akawa amemwambia kwamba kila kitu kiko sawa, nenda kajiandikishe na uanze masomo, nitakuchukua baadaye ukishatoka. Basi leo huku amerejea nyumbani, amekuja rafiki yake huyu anaitwa Matthew, ni mfanyakazi wake ofisini. Anamwambia kwamba mkuu. Akasema unafanya nini hapa? Akasema kwamba nimefika ofisini sijakukuta, wamesema kwamba haupo. Nikaa na mashaka kwamba kwa nini haupo ofisini? So nimeamua kuja hapa kuulizia ulikuwa wapi asubuhi, mbona hujaja ofisini? Akasema kwamba okay, akasema ya, lakini nimefika hapa dereva wako ameniambia kwamba ulimpeleka binti mmoja hivi same. Sasa nikajua tu mzee asha fall in love. Jamaa akasema hapana, ni unayemwongelea hapo sio mtu ambaye unamfikiria. Akasema nimeambiwa una kabinti. Kabinti ni kanani yako? Akaambia kwamba hapana, ni mdogo wa rafiki yangu ambaye ni marehemu na nilimpeleka shuleni. Ana miaka 22 tu. So jamaa yetu anamwambia kwamba ni mdogo wa rafiki yake Daniel. Uzuri alikuwa anamjua pia. So anamwambia kwamba alimpeleka shuleni na sasa hivi ni kama jukumu lake. Lakini huyu Matthew akawa hajaamini hicho kitu. Umeona, anaamini kwamba ni msichana mwingine tu. Basi leo huku jamaa yetu asubuhi ameletewa mafaili hapo, akamwambia kwamba usijali, haya nitayapitia baadaye na nitakuja kuyasaini. Umeona, sasa hivi kuna sehemu muhimu nataka niwahi. Basi mfanyakazi akasema kwamba kesho pia una kikao. I mean baadaye una kikao saa 9. Jamaa akasema kwamba peleka kesho, tutafanya kesho haya mambo yote. Akawa ameondoka. Akati anaondoka sasa amekuja zake Matthew hapo. Oya mzee, nataka unisainie faili hapo. Akasema kwamba sio sasa hivi, nataka niondoke. Akasema ndo unaenda kumchukua huyo girlfriend wako shuleni? Akamwambia Matthew, unaongea nini? Nishakwambia huyu sio girlfriend wangu, ni mdogo wa rafiki yangu ambaye amefariki. Unielewi kitu gani hapo? Basi jamaa yetu akawa aamini kwamba kweli anachokiongea Elias ni sawa, kwamba anaenda kumchukua mdogo wa rafiki yake ambaye amefariki. Aliamini kwamba amepata girlfriend mwingine tu. Akasema kwa hiyo mafaili mzee, akasema wewe weka, ndakuja kusaini hapo. Akaondoka zake. Basi moja kwa moja mshikaji akawa ameelekea chuo kwa ajili ya kumchukua Leila. Basi Leila hapa amemwona mshikaji na akafurahi sana. Umekuja kunifuata? Jamaa akasema ndio. Unajua sasa hivi ni siku zako za kwanza chuoni, kwa hiyo lazima nikufuatilie nijue unaendeleaje, mambo yanaendaje huku. Alafu ndamwachie kazi dereva baadaye, lakini kwa sasa hivi acha nikuchukue mwenyewe. Basi Leila akawa amefurahi kinoma, amefuatwa hapo moja kwa moja akawa amepelekwa nyumbani. Sasa baadaye mshikaji wetu akawa amemfuata chumbani Leila. Akasema karibu. Akasema asante, kila kitu kiko sawa? Akasema kiko sawa kila kitu, naendelea na mambo yangu ya shule hapa. Akasema lakini nataka pia nikwambie na kushukuru sana kwa kunipeleka shule. Unajua hii ilikuwa ni ndoto yangu ya siku zote. Basi mshikaji wetu akasema kwamba hamna, usijali, usinishukuru kwa hilo. Nataka nikakuandalie chakula sasa hivi. He? Leila akasema hapana, ngoja mimi nikaandae chakula. Akasema kwa hiyo unataka tu uni challenge au unataka tushindane kupika? Akasema hapana, nahisi umenifanyia vitu vikubwa sana, kwa hiyo ni zamu yangu kwenda kupikia siku ya leo. Basi mshikaji wetu akasema haina shida. Leila akawa anapika leo hapa na wakawa wanapiga story nyingi sana. Jamaa akasema kwamba mbona una mashaka? Akasema sina mashaka, wewe mpaka uonje chakula changu ndio utaamini kwamba hii chakula ni best kuliko cha kwako. Jamaa akasema sawa, unaongea sana, tutaona hicho chakula chenyewe unachokiongelea wewe. Basi wakajikuta wanaanza kupiga story nyingi sana na Leila akamwambia kwamba unajua kaka yangu aliniambia kitu kimoja, alisema kwamba mkiwa mnapika pamoja basi mnajikuta mmeanza kuwa na connection kubwa sana. Jamaa akasema yeah, of course, hata mimi nilivyokuwa na kaka yako tulikuwa tunapika pamoja, tulikuwa tunampikia mama by the way. Anasema yeah, nakumbuka yote. Akasema ndio maana tulikuwa pia na connection kubwa mimi na kaka yako. Basi wakajikuta wanaongea mambo mengi sana na Leila akawa amemzoea mshikaji wetu Elias. Basi siku ya leo anaenda chuo, anataka aende kwenye gari, anamkuta dereva. Akasema good morning, vipi, yuko wapi Elias? Akasema leo amewahi kazini na kupeleka mwenyewe chuo. Basi akawa ameenda chuo. Baadaye tunakuja kumuona jamaa yetu anataka kumfuata Leila na yuko na Matthew hapa. Matthew anasema kwamba sikiliza nikwambie kitu. Tuongee kitu kimoja basi. Leo uwe tu mkweli. Akasema kitu gani? Akasema huyu binti ana miaka mingapi? Akasema 22. Akasema okay. Wewe una miaka mingapi? 31 au 32? Jamaa akasema na miaka 30, unataka nini kwani? Akasema kwamba unajua, okay, unajua umri sio kitu bwana. Unajua unaweza ukawa unampenda mtu afu umri unasemaga sio kitu sasa hivi. Akasema kwani unaongea kitu gani? Kitu gani ambacho uelewagi kwamba huyu binti ni binti ambaye ni kama mdogo wangu, eh? Jamaa yetu Matthew bado haamini kwamba huyu mshikaji, huyo binti ni anamchukulia kama mdogo wake, anahisi kama ni girlfriend wake bado. Sasa huko chuo kuna huyu jamaa hapa anamuita leo Leila. Jamaa yetu anaitwa Kelvin. Ni jamaa fulani wa kishua sana naye hapa. Huyu Mide rafiki yake na Leila akamwambia kwamba baadaye basi jamaa yetu Kelvin akasema kwamba samahani, mimi naitwa Kelvin na nasomea accountant na ni kitu ambacho nilikuwa nataka kuongea na wewe siku ya leo baada ya kugundua wewe pia unasomea hicho kitu. Basi Leila akamwambia kwamba okay sawa. Unataka nini? Jamaa akasema kwamba mimi ni mtu ambaye na struggle sana kwenye mambo ya hesabu. Sasa kwa sababu wewe unaonekana kama vile ni mtu ambaye unajua sana, unasifiwa sana, unajua binti mpya, kwa kila mmoja anakufuatilia. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie. Akasema sasa nikusaidie kitu gani mimi hapo, eh? Akasema wewe kama vile mwalimu wangu wa ziada kwa sababu wewe unafanya vizuri. Akasema okay sawa. Kwa hiyo nataka mimi niwe kama professional tutor wako. Jamaa akasema ya ikiwezekana. Basi jamaa akajikuta ameanza kupiga story na Leila na wakaanza kutengeneza urafiki kwa sababu Leila pia alikuwa bored hapa, unajua hana rafiki na vitu kama hivyo hapo. Basi baadaye akaja kukutana na nani? Na Elias na wakaanza kutembea kwenye mazingira tofauti. Elias anamuonyesha kidogo mji ulivyo, anampeleka sehemu ambazo zitamfanya Leila asahau kuhusiana na kaka yake ambaye amefariki, Daniel Ezechukwu. Basi leo anatembea hapa anasema kwamba haya ni mazingira mazuri sana, yani kama vile sio mjini. Jamaa akasema ya mimi napenda sana tuweze kutembea tembea ili uweze kuona mazingira tofauti na vitu kama hivyo hapo. So wakajikuta wanapiga story nyingi sana ambazo zilikuwa zinafanya wazidi kujuana. Sasa baadaye amepigiwa simu Leila na rafiki yake Mide, anamwambia kwamba acha mazoea na yule kijana Kelvin, ana tabia mbaya, mbaya sana pale chuo. Akasema mbona anaonekana tu kijana mzuri, hajaniongelesha mambo mabaya siku ya leo. Lakini alikuwa anapewa warning kwamba yule kijana ana mambo ya ajabu, kwa sio na urafiki naye sana. Ghafla anasikia hodi, anaingia zetu hapo mshikaji wetu Elias, na alikuwa na mazawadi kibao hapo. Anamuona Leila. Sasa bahati mbaya bwana akawa ameona simu ya Leila imepasuka kinoma. Akamwambia kwamba hii ndio simu unayotumia? Akasema ndio. Akasema hii simu inaonekana imepita vita za dunia nyingi sana. Akasema ndio, ndio hivyo, lakini tunawasiliana, nafanya nao kazi chuoni, kwa hamna shida, na manage. Jamaa akasema hapana bwana, hii simu haikufai na nimekuletea zawadi hizi hapa. Basi Leila alivyoona mabegi akasema ni ya nguo. He? Akawa amefurahi kinoma, akamkumbatia mshikaji. Akamshukuru sana kwamba anamjali sana huyu Leila, yani kiasi kwamba mpaka anaona kama vile ni mzazi wake sasa hivi. Jamaa akasema usijali, akawa ameondoka zake. Basi baadaye tunakuja kuona anaongea na Matthew. Matthew anamwambia kwamba oya mzee, vipi kuhusiana na huyo girlfriend wako huko nyumbani? Akasema hamna kitu ambacho kinaendelea. Ni mimi nimepewa huu mzigo mimi. Kwa hiyo ni jukumu langu kupeleka chuo, kuhakikisha anakula vizuri, kuhakikisha yuko salama siku zote. Usiseme kwamba huyu binti ni binti wa age yangu, labda anaweza kadate naye. Huyu ni kama dada yangu unajua. Basi anazidi kumwaminisha Matthew kwamba huyu binti yeye hana issue nayo yoyote zaidi ya kufanya nini, kumfanya kama dada yake. Sasa huku upande wa pili, Leila baada ya kuletea zawadi bwana leo akaanza kuwaza mbali sana kwamba huyu Elias hajabadilika. Unajua toka kitambo huaga anamtetea, alikuwa anamtetea sana Leila alivyokuwa anaonewa na kaka yake na marafiki zake. Yaani unaambiwa mshikaji wetu alikuwa ni mstari wa mbele sana kumsaidia. Kama hii siku alikuwa ametoka shuleni na aliwakuta mbele huku David pamoja na Elias. Na alimuomba kaka yake kwamba nisaidie kubeba begi, begi langu ni zito. Kaka yake akamwambia kwamba wewe beba mwenyewe hilo begi, wewe unataka kila siku nani awe anakubebea. Lakini Elias alimwambia kwamba hem, nipe hilo begi. Alafu akamwambia David kwamba sasa wewe mdogo wako anakuomba umbebee begi unaongea hivyo, eh? Utambebea vitu vingine kweli? Basi Yeye ndo akachukua jukumu la kubeba begi. So inaonekana mshikaji alikuwa anamjali tokea muda mrefu sana, na hichi ni kitu ambacho kikazidi kumchanganya Leila kwamba mbona hajabadilika Elias. Lakini upande wa pili pia Elias alikuwa anamwaza huyu binti na anamuona kwamba vile okay, ni kubali kwamba ni mdogo wangu ama inakuwa vipi, umeona? Sasa usiku wote wakawa wanajikuta hawawezi kulala. Leila akawa amekuja kuchukua maji huku, anakuja jamaa yetu Elias anashangaa kumuona. Ah, hujalala? Akasema ndio, sina usingizi, yani nashangaa tu sina usingizi, sijui kwa nini. Kuna memories nyingi zinanijia, nashindwa kulala. Jamaa akasema okay, hata mimi pia sina usingizi. Unaonaje tukatembea tembea at least tukatoe haya mawazo, tukatembea tukapata upepo nje. Leila akasema okay, sawa. Basi wakajikuta wametoka nje, wameanza kutembea hapo, wanapiga story nyingi sana, na Leila akaanza kumweleza mshikaji kwamba akilala usiku sometimes anahisi kama kaka yake anamfuata ndotoni au anamuona sometimes, anamwambia kwamba aache kuwa dramatic na vitu kama hivyo, kwa sababu alizoea kumwambia hilo neno. Akasema ya, alizoea sana kuambia wewe ni dramatic, kwa hiyo nahisi hicho ni kitu ambacho bado kipo akilini kwako, lakini utakuwa sawa. Akasema sawa, lakini unajua kakaangu mimi tokea wazazi wetu walivyofariki alikuwa na mimi sana. Sasa yani najihisi sasa hivi niko mpweke sana. Najihisi kama vile nilikuwa na mtu pekee ambaye nimemzoea alafu hayupo tena kwenye maisha yangu. Unajua kama vile niko peke yangu. Jamaa akasema hapana, usijali, kila kitu kitakuwa sawa na utazoea hii hali, kwa sababu mimi nipo pia. So akana mpa moyo kwamba kila anachohitaji yeye mshikaji wetu yupo na anaweza akatake care. Sasa leo jamaa yetu amechelewa bwana kuamka kwa sababu alilala muda mrefu sana. Hii ikamfanya Leila aweze kuamka mapema mwenyewe aende chuo, na mshikaji wetu ikawa yani leo amemess up timetable yake kwa sababu alichelewa kulala. Sasa huko chuo tutakuja kumuona leo Kevin anamuita Leila, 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 msubiri. Ah, si unatembea kinoma. Uchoki? He, nimechoka kinoma. Akaambia wewe mwacha kuwa legelege, niambie kitu gani ambacho kimekuchosha dakika hii hapa tu. Jamaa akasema subiri kwanza. Naomba unipe minute. Nataka nikwambie kwamba nakushukuru sana. Akasema kwa nini? Akasema kwamba yani leo lecturer ameniita, ameniambia kwamba GPA yangu imepanda na nimefanya vizuri, nimefaulu mtihani. Hii yote ni kwa sababu yako, bila wewe unajua nisingefanya hicho kitu kabisa. Yaani bila wewe kunisaidia. Leila akasema wow, hongera sana. Akasema asante, ni mara yangu ya kwanza lecturer kunisifia na nafanya vizuri chuo tokea nimeanza. Akasema wow. Akasema vipi, unaweza nikakupa zawadi ya kukushukuru, nikutoa hata lunch tu, nitalipia kila kitu. Akasema uko sure? Jamaa akasema ya, naomba hiyo itakuwa ni kama vile shukrani yangu. Basi Leila akasema haina shida. Wakawa wameenda kwenye ki restaurant kimoja hapa kwa ajili ya kuweza kupata chakula ambacho mshikaji alisema ana offer kama lunch. Sasa kumbe kwenye hii restaurant pia kulikuwa na kikao leo cha Matthew pamoja na Elias. Elias kumbuka alichelewa kuamka. So amefika hapa amechelewa, kikao kimeshaisha. Jamaa yetu Matthew anamwambia kwamba mzee umeshachelewa, wameshaondoka. Ah, akasema umewambia vipi sasa? Wameondoka, umeambia mimi niko wapi? Akasema nimewambia kwamba ulikuwa unaumwa. Ni naumwa nini? Ah, unaumwa tu homa, nimewambia hivyo. Jamaa akasema da, umetisha sana. Akasema vipi, kitu gani ambacho kimekuchelewesha wewe kuamka? Sasa ghafla wakati anataka kujieleza, anamuona Leila anaingia na huyu jamaa yetu hapa Kelvin. Hichi ni kitu ambacho kilimchanganya Elias na akaona ah, huyu kijana nani tena? Na Leila ameanza urafiki na wanaume lini tena wakati ni mgeni kwenye huu mji? Basi huyu mshikaji pia Kelvin alikuwa anamjua vizuri tu Elias kwa sababu alishawahi kumuona anamleta Leila chuo pale. So akawa amemwangalia kinoma kwamba huyu jamaa huaga ni nani yake? Kaka yake au ndugu yake au vipi yani? So mshikaji wetu akawa anashindwa kujieleza, akamwambia Matthew kwamba oya, usigeuke nyuma. Lakini Leila hapa ameingia na mwanaume afu sielewi ni nani yake. Akasema Leila, jamaa unaambiwa kujivunga akajigeuza. Wewe si nimekuambia usigeuke. Ah, subiri. Huyu umesema ni nani yake? Akasema sijui, sijui, ni sitaki ku interrupt lakini sijui yule ni nani yake. Akasema twende tukawaulize ni nani yake yule. Akasema no, waache. Alafu pia sitaki anione hapa, kwa hiyo utanikuta kwenye gari. So mshikaji wetu akawa ameondoka ameenda kwenye gari. Wakati huo Kevin anamwangalia sana mshikaji, yeye mwenyewe alikuwa anajiogopa kwamba huyu jamaa asije akanyanyuka kaja unipamiza hapa. So alikuwa na uoga. Leila anamwambia mshikaji, mbona kama huko sawa vipi? Anageuka. Alikuwa ameshachelewa, hawa watu wawili wameondoka wote, Matthew pamoja na Elias hakuweza kuwaona. Basi nyumbani leo akati anarejea, Kumbuka Elias alikuwa na mawazo sana kwa sababu alimuona na mwanaume, so alikuwa anamwangalia hapa ameingia Leila. Leila akasema kwamba sasa hivi. Jamaa akasema nzuri, vipi za chuo? Akasema safi. Akasema okay, haina shida. Akati anataka kuondoka akamwambia nataka nikwambie kitu kimoja. Akasema kitu gani? Akasema usijali, uwe unawaalika rafiki zako hapa kama mna hang out ama mnafanya kazi za chuo, uwe unawaalika tu hapa nyumbani. Sitaki uweze kwenda sehemu ambazo uziamini. Akasema nione nawaalika hapa? Akasema ndio. Hii ni kama sehemu yako pia, so usijali kuwaalika, ila walete watu ambao unawaamini tu. Leila akasema sawa, haina shida, nashukuru sana. Akati anataka kuondoka jamaa akasema lakini pia na mzigo wako huu hapa, nimekununulia simu. Leila akawa ameshangaa sana kwa sababu alikuwa na simu mbovu kama tulivyoiona. So akamwambia kwamba nashukuru sana. Jamaa akasema ah, Usijali, ila hiyo simu itakuja na masharti baadaye. Kwa hiyo wewe sasa hivi furahia tu. Akamefurahi kinoma, akawa ameenda zake chumbani. Asa leo akati Elias ametoka kufanya jogging hapa, anakuta kuna mshikaji Kelvin amepaki gari pale mlangoni kwake, alafu anamsubiri kama mtu hivi. Jamaa akawa ameshangaa, huyu jamaa si ni yule jamaa wa chuo anachosoma Leila, anafanya nini hapa? Asa kati anaingia ndani anamkuta Leila naye anatoka na makaratasi hapo, ana haraka kinoma. Ha, Elias, za asubuhi. Akasema za asubuhi nzuri, vipi unaenda wapi? Akasema na presentation chuo sasa hivi na nimechelewa sana, nina wasiwasi. Jamaa akasema usijali, utakuwa sawa. Vipi? Unaonekana umependeza siku ya leo. Akasema nashukuru. Akasema okay, ngoja basi nijiandae haraka nikupeleke. Akasema ah, usijali, rafiki yangu amekuja kunichukua, yuko hapo nje. He? Rafiki yako? Usijali, naweza nikajiandaa haraka nikakupeleka. Akasema no, usijali, rafiki yangu yuko nje tayari, mimi naweza kaondoka sasa hivi. Basi akawa ameondoka zake. Jamaa akawa amejisikia vibaya kinoma, huyu ni nani ambaye anataka kuondoka na wewe? Akatoka nje kushuhudia, yani mimi hichi kinachoendelea hapa. Anamuona Kelvin amempakiza Leila, afu Leila mwenyewe amemwangalia mshikaji baada ya kuona ametoka nje. Alafu akawa ameondoka. Hii ikamuumiza kinoma. Hebu imagine unamtunza binti alafu kuna jamaa anakuja kumchukua tu kama hivi. In short ni kwamba Elias alikuwa anampenda pia Leila, ametokea kumpenda akati alikuwa anamchukulia kama mdogo wake mwanzo. Basi baadaye alikuwa na mawazo kinoma, amekaa hapo anaambiwa ni chakula kipande. Rafiki yake amenotice, anamwambia kwamba mzee, mbona una mawazo? Yaani tokea umekuja hapa hauli, yani sielewi mzee kitu gani kinaendelea. Akaambia kwamba hamna kinachoendelea, usijali. Hivi nikuulize kitu, mimi naonekana mzee sana eh? Akasema kwa nini unaonekana mzee vipi yani? Hilo swali mbona sijaelewa. Akasema hamna, nimekuuliza tu. Naonekana labda nimezeeka au umri umeenda kinoma. Jamaa akasema hamna, unaonekana tu kama kijana bado. Ah, hujazeeka kihivyo babu. Umeona? So akawa anampa moyo rafiki yake. Hakujua ameulizwa hivyo kwa sababu gani. Basi baadaye jamaa ameshindwa kulala kwa sababu Leila alikuwa amechelewa kurudi siku ya leo. Anasikia gari nje. Umeona? Na huyu Kelvin alikuwa amemrejesha nyumbani Leila usiku sana. Akamwambia kwamba subiri Leila kabla hujaondoka, kabla hujaingia ndani. Akasema ehe. Akasema unajua sitaki kuacha kama hivyo bwana eh. Lazima nikuage. Akasema eh, niambie. Akasema nataka nikwambie kwamba siku ya leo umependeza sana. Nilishindwa kuambia hivyo mwanzo. Akasema kweli? Akasema ndio. Akasema sawa, nashukuru. Akasema sawa basi. Basi sawa, kwa heri. Leila akasema wow, unaonekana kama ni gentleman. Jamaa akasema ya. Afu akamkisi pia Leila. Wakati huo pia Elias anaona kwenye dirisha lake kule. So hichi ni kitu ambacho kilizidi kumkera kinoma. Basi mshikaji wetu akawa amemwaga Leila na ile akawa ameondoka zake. Hii ikamuumiza sana Elias japokuwa kuonyesha hali ya kuchukia. Basi ikabidi amfuate Leila, akamkuta Leila alikuwa anafanya zake homework hapo, afu amepitiwa kwenye kochi. Akaona okay, sawa, haina shida. Akakabeba akakapeleka chumbani akakalaza. Basi asubuhi na mapema pamekucha, Leila ameamka, anamkuta Elias hapo, anamwambia kwamba za asubuhi. Jamaa akasema nzuri, vipi umeamkaje? Salama. Nataka nikuulize kitu. Nililala kwenye kochi siku ya jana. Sikumbuki kama nilienda chumbani. Nimejikuta chumbani, nimeendaje? Jamaa akasema of course kulikuwa na baridi sana alafu ulipitiwa pale jana usiku kwenye kochi. So nikakubeba nikakupeleka. Akasema wow, nashukuru sana. Jamaa akasema usijali. Afu vipi leo tunaweza tukapata muda tukaenda hata kwenye movie night tukaangalia movie? Akasema okay sawa. Tutaenda baadaye, si ndio? Basi sawa. Haina shida. Akasema kwamba vipi kuna unahitaji msaada nikupeleke chuo sasa hivi? Akasema hapana, rafiki yangu ameshakuja nje hapa anakuja kunichukua. Kwa hiyo usijali, ameshafika nadhani. So anagundua kwamba Kelvin ameshaweka hii tabia ya kuja kumchukua Leila. Sasa hivi jamaa ampeleki chuo, anafuatwa na mwanaume. Hii ikazidi kumkera pia, lakini hakuonyesha. So leo yuko chuo huko Leila, jamaa yetu Kevin anaongea kwamba unajua wiki nzima iliyopita tulikuwa na mambo mengi ya mitihani, vitu kama hivyo hapo. Sasa wiki hii inayokuja kuna party. Akagundua kwamba Leila msikilizi. Akamwambia hivi unanisikia ninachokiongea kweli? Leila akasema ulikuwa unaongea nini? Ah, nilikuwa mbali sana. Jamaa akasema oh, nadhani ulikuwa sehemu nzuri sana unawaza hiyo. Nilikuwa nakwambia kwamba kuna party inaandaliwa siku ya kesho kutwa, next week I mean. Sasa kila kitu ni free kwenye hiyo party. Na kwambia vipi utakuja? Tuka have fun kidogo, kila kitu ni free kule. Akasema next week I say sijui kwa sababu nina timetable kali sana next week. Sijui kama naweza nika make it. Jamaa akasema vipi? Una timetable kali ya nini yani? Una huko una vitu gani? Akasema vitu vingi tu, mimi na mambo mengi ambayo yanaendelea. Akasema lakini hamna kitu chochote ambacho kinaweza kufanya uwe busy kwenye free music, free drinks. Jaribu kuweza kupata muda basi. Akasema sawa, nitakwambia, lakini sidhani kama naweza kupata huo muda. Basi huko upande wa pili leo Matthew anampigia sana Elias, Elias ashiki simu. Ikabidi aingie na hofu kwamba jamaa yetu yuko wapi. Kumbe jamaa yetu huko Elias alikuwa ameshatoka out na Leila, leo ameenda movie night, wanaangalia zao movie na wanapiga story sana. Sasa baadaye alivyorejea nyumbani anagundua kwamba Matthew alimpigia sana, ikabidi ampigie simu. Oya mzee, ulipiga simu mzee, niambie, nimeona missed call zako. Akaambia kwamba Oya mzee, nimepiga sana simu nikadhani umetekwa labda. Akasema hapana, niko salama. Akasema ya, nakumbuka nilivyogundua kwamba una kamsichana sasa hivi kanakusumbua nikajua tu uko salama. Akasema mzee, ujue unafika mbali sana afu nielewagi ninachokiongea kila siku. Akasema hapana. Mimi najua unachokifanya sasa hivi. Sasa huko upande wa pili pia Leila alikuwa anaongea na nani? Na Kelvin. Umeona, na Kelvin alikuwa anamwambia kwamba anaomba aweze kwenda kwenye ile party, anamuomba sana. Umeona? Sasa baadaye huyu Matthew alimwambia Elias kwamba kama huyu binti unampenda basi mwambie tu, kwa sababu age is just a number. Kwa hiyo usijali kuhusiana na age yako. Na hichi ni kitu ambacho ukweli Elias anacho kwenye moyo wake, lakini anashindwa kukiweka wazi kwa muda huo. Basi huko upande wa pili leo chuo tunakuja kumuona Kelvin amemfuata hapo Leila, alikuwa amekaa kwenye kimbweta. Sasa anamwambia kwamba mrembo, angalia ulivyopendeza. Akasema nashukuru. Vipi? Akasema unafanya nini hapa? Akasema namsubiri Mide, ameniambia nimsubiri hapa tuondoke. Akasema okay, basi sawa. Ngoja ni keep company mpaka atapokuja huyo Mide. Huko upande wa pili leo jamaa yetu anamwambia Matthew kwamba unajua nikimwangalia yule binti kwenye macho yake kuna kitu ambacho nakiona ambacho yani kinanichanganya kinoma. Matthew anamwambia kwamba wewe bwana si unyooke, sema huyu mwanamke unampenda, sema umekufa umeoza kwake. Akasema lakini angalia ni miaka 10 tumeachana. Akasema miaka 10 nini? 1 2 3 4 5 6 7, miaka midogo hii, mimi nishakwambia miaka ni namba tu, eh? Kila kitu kinatokea moyoni, umeelewa? So kama unampenda huyu mwanamke wewe mwambie tu. Umeona? So jamaa wetu anamwambia kwamba wewe sasa hivi najua uendani na Gen Z, lakini haujaenda mbali sana na hao Gen Z wenyewe kwa sababu hujazeeka kihivyo. Kwa hiyo unaweza kumwambia tu ukweli, umeona? Lakini Elias alikuwa anaona kwamba vile age yake imeenda, afu anaogopa kumwambia huyu mtoto mdogo bado ana miaka kama 20 tu. So ikabidi leo amfuate chuo huku, na tunamuona alikuwa na Kelvin pamoja na Mide wanapiga zao story hapo. Akamuona Elias amemfuata, basi ikabidi aweze kuachana hiyo kundi lake hapo aende moja kwa moja kwa nani? Kwa Elias. Wakati huo Kelvin amechukia kinoma, akavua mpaka mawani. Ah, huyu jamaa ana mind. Sasa una mind mzee wakati ndo mtu anamlisha. Sasa moja kwa moja Leila akawa amechukuliwa hapo na akatolewa out siku ya leo, na wakawa wamekaa hii sehemu hapa. Akasema kwamba unajua nikikaga na wewe nakumbuka sana mambo yetu tuliokuwa tunafanya zamani. Ulikuwa unanijali sana na Daniel alivyokuwa ananionea wewe ulikuwa mbele yangu muda wote. Unajua eh? Unajua mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa na crush. Ah, jamaa yetu akasema ulikuwa na crush? Akasema ndio, nilikuwa na mtu nampenda sana. Akasema vipi? I guess huyo mtu alikuwa ni movie star eh? Akasema hapana, alikuwa sio movie star, alikuwa ni mtu halisia kabisa. Na nilikuwa nampenda kinoma. Jamaa akasema vipi, yuko wapi sasa hivi? Akasema yupo na bado ana smile kama nilivyokuwa namuona zamani, lakini pia anajifanya kama vile anioni. Yaani hapa Leila pia akaanza kunotice kwamba mshikaji mbona kama vile hamuoni wakati anaonyesha mambo yote eh? Jamaa akawa amechanganyikiwa kwamba ni yeye au ni nani, hakutaka kuweka wazi. Akasema okay, huyu jamaa atakuwa na bahati sana. Akasema kweli unahisi atakuwa na bahati? Akasema ndio, atakuwa na bahati kinoma. Basi wakajikuta wanapiga story nyingi sana, na leo jamaa akaona okay, ngoja nijaribu kumwambia nione atafanyeje. Akamuita Leila. Unajua wewe ni mzuri sana, ni mrembo. Leila akasema nashukuru. Akasema alafu pia leo umependeza sana. Akasema kweli? Akasema sio leo tu, siku zote unapendezaga, siku zote, yani siku zote unaonekana mzuri. Yani jamaa anashindwa kujieleza mzee wangu. Yani anashindwa kabisa kunyooka. Akasema wewe ni mwanamke mrembo, unavutia. Yani in short Elias alikuwa ni domo zege, hawezi kujieleza. Leila akamwambia kwamba hem, nikuulize kitu kimoja. Akasema ndio. Akasema kwa nini uliondoka ghafla? Siku tu naamka yani nikajikuta mimi na Daniel, wewe haupo. Ulienda wapi kwani? Jamaa akasema yeah, of course ni kweli. Mimi na Daniel tulipata opportunity wote ya kuweza kufanya mtihani mmoja hivi. Endapo tungefaulu tungeenda kupata scholarship, tungeenda kulipiwa elimu nje huko na kila kitu tungeweza kulipiwa. Lakini mwenzangu hakutaka kufanya hivyo. Akasema kwa nini? Akasema mimi nilifanya mtihani nikafaulu, nikapata scholarship na nikaenda nje kwa ajili ya kusoma. Akasema ulikuwa unafanya kila kitu na Daniel, kwa nini ulimwacha Daniel? Akasema sikumwacha, lakini alishindwa kuondoka kwa sababu yako. Alishindwa kwa sababu aliona hawezi kukuacha wewe, ndo mtu pekee ambaye ni ndugu yake na uliyebakia, so hakutaka kuweza kunifuata mimi, akakuacha wewe. Leila akasema kwa Daniel unataka kuniambia amefariki kwa sababu yangu? Akasema hapana Leila, usiseme hivyo. Akasema ndio, kwa sababu ameshindwa kutimiza ndoto yake kwa sababu yangu mimi, na labda asingekufa na hiyo kansa angejitibia. Alikuwa ana uwezo. Basi akawa amejisikia vibaya sana Leila baada ya kugundua kwamba kaka yake aliacha kwenda kupata maisha mazuri kwa sababu yake yeye mwenyewe. Basi hii ni kitu ambayo ilimuumiza sana Leila, na ikabidi usiku ule ajiandae na aende kwenye party at least akatoe mawazo. Basi Elias anamuuliza kwamba vipi, unaenda wapi? Akasema kwamba natoka na marafiki zangu.
Nimekuja kuchukuliwa, naenda kwenye party mara moja. Jamaa akasema kwamba vipi, unahitaji nikupeleke mwenyewe? Akasema hapana, nitakuwa sawa tu. Jamaa akamwambia basi sawa, uka have fun. Leila kama ondoka. Basi huku kwenye party leo tunamuona ni Kelvin, alikuwa kwenye hii night club hapa na marafiki zao kibao pale chuo. Anamwambia kwamba unajua Leila ni mzuri sana. Ningependa tuweze kuongea, twende tukaongee chumbani basi, au unasemaje? Leila akaona huu tukaongee chumbani tena kuna kitu gani? Akaambia hapana, mimi sitaki hicho kitu. Sipendi, alafu najua umeelewa, kwa hiyo unaongea mambo ya ajabu hapo. Jamaa akawa anataka kumforce Leila kwenda naye chumbani. Basi Leila akaona huu ni upumbavu, akatoka zake nje. Jamaa anamwambia twende bwana, akamkata kibao. Wewe usinishike mimi. Unaona kitu gani? Akasema wewe unajiona mimi, unajiona beta kuliko mimi, si ndio? Unajiona kama ni wa thamani kuliko mimi. Akasema wewe umeelewa, sitaki kuongea na wewe, nenda ndani huko. Jamaa akasema unahisi nimelewa, nimelewa mimi. Unaona mimi nimelewa mimi. Likawa limeondoka zake. Alafu Leila akaona hapa hana msaada tena. Alafu kumbuka amekuja hapa na usafiri wa mshikaji, kwa hiyo hawezi kurejea nyumbani hivyo. Anatoa simu kwa ajili ya kumpigia Elias, anakuta simu yake pia imepotea, aliacha labda ndani. So akajikuta anatembea tu na mvua ikaanza kunyesha kubwa sana. So akanyeshewa kinoma. Huku upande wa pili Elias ana mawazo kinoma, Leila ameenda wapi mpaka sasa hivi hajarejea? Basi anasikia mlango unagongwa hapo, anafungua anamkuta Leila ameloa kinoma. Basi akamkumbatia Leila, alikuwa analia kinoma baada ya Kelvin kufanyia kile kitu. Basi jamaa yetu moja kwa moja akampeleka chumbani na akamwambia nenda kaoge mara moja. Kaenda kuoga, akawa amemkuta Leila amelala. Jamaa alikuwa amemwandalia tayari chai hapo kwa ajili ya kumtoa, kumuongezea joto kidogo kwa sababu kulikuwa na baridi kinoma. Akamwambia kwamba amka, nimekuletea kinywaji, nimekuletea kidogo unywe hapo uweze kuchangamsha tumbo. Leila akasema nasikia baridi, akamkumbatia mshikaji. Akamwambia da, una joto. Kaa hivi hivi na mimi. Basi jamaa yetu akajikuta leo anawaza mbali kwamba hii siku alimkumbatiaga pia Leila kama hivi, na Leila alimwambia kwamba siku zote utakuwa na mimi. Alikuwa anataka kuonewa na mtu hapo, jamaa yetu akawa ametokea na akamsaidia. So alimwambia kwamba siku zote atakuwa na yeye bega kwa bega. So anakumbuka mshikaji kwamba alishawahi kumkumbatia Leila kama hivi. Basi akajikuta amelala na yeye hapo siku nzima. Na asubuhi jamaa yetu ameamka kwa ajili ya kuweza kumwandalia chakula Leila. Leila ameamshwa hapa, ameletewa chai. Basi akawa amefurahi sana. Akamwambia unajua kitu gani? Akasema kitu gani unataka kusema? Akasema kwamba sijawahi kujihisi niko salama kama ninavyojihisi sasa hivi. He? Jamaa yetu akawa amefikiria mbali kwamba huyu mwanamke amesema hajawahi kujihisi salama kama nilivyojisikia sasa hivi, ina maana kuna kitu ambacho kimemuingia kwenye moyo wake. Basi hii ni kitu ambacho imemfanya Elias aanze kuwa na mawazo ofisini leo, na mawazo kinoma na smile mwenyewe kama mjinga tu. Basi baadaye anakuja hapa Matthew. Oya, Elias hayupo. Elias vipi za asubuhi mzee? Hayupo. Ikabidi ampigie hapo. Unamwaza girlfriend wako, kapiga meza. Oya Elias ndo anashtuka. Elias akasema oya, hivi unajua kwamba mimi ni bosi wako afu unaleta tabia za ajabu hapo ofisini? Akasema ya mambo ya bosi yameingieje hapa, tulia, unacheka cheka tu mwenyewe hapa. Niambie, nani anakufanya wewe happy eh? Ni kale katoto nini kama miaka 22. Jamaa akasema sikiliza, ukimwona mwanaume yote anacheka ni kwa sababu yupo kwenye mapenzi? Hapana, usifikirie hivyo. Akasema wewe kitu gani kitakuchekesha? Mimi nakujua vizuri, eh? Niambie kitu gani kinaendelea. By the way, kuna hii mikataba unatakiwa usaini hapa. Basi akamwambia kwamba asaini alafu ataongea baadaye kuhusiana na kinachoendelea. Basi leo ikabidi Elias amtoe Leila out. Wamekodi yacht hapo, wameenda zao ku have fun, na akamtoa pia out kwenda kucheza cheza baadhi ya michezo hapo, wakajikuta wameenda beach, wanafurahi, umeona. So hichi ni kitu ambacho kikaanza kuwajengea urafiki wa ukaribu zaidi. Sasa leo Leila ametoka chuo, anaingia hapa, anamuita Elias. Elias ameingia chumbani kwake, anakuta chumba kiko wazi. Basi akati anamuita hapo, Elias yupo anaoga. Akasema vipi Leila? Leila hakuitika. Akaona kuna barua kwenye meza imeandikwa David. Akawa ameichukua. Tunaikumbuka hii barua ni ya kutokea kwa kaka yake Daniel Ezechukwu. Basi akawa ameona, ngoja nikaisome barua ina nini. Basi wakati Elias ametoka kuoga, anagundua kwamba ile barua haipo. Akajua tu Leila ameichukua. Basi ameenda kuangalia sebleni huku, anamkuta Leila alikuwa ameshaisoma ile barua na amegundua kwamba kaka yake alimuomba aweze kumfuata Leila na akae naye na amsomeshe. Kwa hiyo Leila anagundua kwamba hii kitu hakufanya Elias kwa mapenzi yake, alifanya kwa sababu kaka yake alimuomba na alimpa kama ahadi vile. Basi akawa amejisikia vibaya sana. Akasema kwamba kumbe siku zote ndio iko hivi. Mimi najua siku zote unanipenda. Eh? Najua siku zote unanijali. Kumbe ulikuwa unajaribu kutimiza ahadi ambayo umewekeana na rafiki yako, si ndio? Hivi unajua mimi nilikupenda kutokea moyoni mwangu, nimeanza kuvutiwa na wewe sana. Na sio leo tu. Kumbe siku zote unafanya hivi kumfurahisha kakaangu, si ndio? Sasa ungeniambia tu, nimeumia sana leo. Nimeumia, yani nashindwa hata kusema kitu. Basi jamaa yetu akawa anashindwa kujieleza. Kumbuka nilikwambia ni domo zege, anashindwa kujieleza. Akasema Leila, sikiliza, sio hivyo unavyofikiria kabisa. Akasema hamna haja ya kuongea chochote. Akasema sikiliza, nielewe basi. Unajua mimi nilikuchukua kama dada yangu.
Nilikuchukua kama dada yangu baada ya Daniel kuweza kuniachia wewe, lakini nimejikuta baada ya kukaa na wewe nashindwa kukaa na wewe kama dada yangu. Nakupenda Leila, nakupenda sana. Basi akawa amefunguka leo kwamba anampenda na alifanya vile kama dada yake, lakini alijikuta ameanza kuvuka mipaka. So Leila akagundua kwamba mshikaji kumbe naye anampenda kihisia. Akasema kwamba iko hivyo. Jamaa akasema kweli, nakuahidi kwamba mimi ni mtu ambaye nakupenda kutokea moyoni. Basi Leila akasema haina shida. Leo ikabidi aende kuongea na kaka yake kaburini kule. Basi akamwambia kwamba toka umeondoka nashindwa kufanya mambo, yani mambo yamekuwa sio kama yalivyokuwa zamani, na siwezi kuimagine maisha bila wewe, lakini natumaini utakuwa uko sehemu salama. So akawa ameongea na kaka yake hapo na akawa ameondoka zake. Sasa huku kwenye gari alikuwa anasubiriwa na Elias. Elias akawa amemkumbatia hapo na akamwambia kwamba utakuwa sawa, kila kitu kiko poa. Ikabidi leo Leila amwambie ukweli kwamba unajua mimi nilikuwa nakupenda tokea muda mrefu, lakini nilikuwa nashindwa kukwambia, nilikuwa mtoto. Jamaa akasema hata mimi nilikuwa nafikiria vile vile, lakini ndio hivyo, tulikuwa naogopa kuambiana kwa sababu tulikuwa naogopa tutatenganisha kitu ambacho tulikuwa nacho kama ufamilia hivi. Basi Leila akasema kwamba okay, sio tu zamani nilikuwa nakupenda, lakini hata sasa hivi nakupenda sana. Jamaa akamwambia kwamba nakupenda pia na nakuahidi nitakuwa na wewe bega kwa bega kwenye kila kitu. Leila akawa amefurahi sana, na by the way tunaonyeshwa kwamba jamaa yetu maybe baadaye alikuja kumuoa huyu binti ambaye alikuwa ni mdogo wa rafiki yake. So niambie kwenye comment section, ushawahi kumpenda mdogo wa rafiki yako? Ama upo kwenye mahusiano na mdogo ambaye, I mean, na ndugu yoyote ambaye ulitengeneza mahusiano naye kutokea kwenye urafiki wa mtu ambaye ulikuwa naye? Niambie kwenye comment section, mimi nitasoma comment yako. Mimi naitwa Lil CK. Usisahau kusubscribe. Thank you for your time. Thank you for watching.